Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, yani ni J to the I, mtu wangu na bonge moja la dude. JI amekuja kwa ajili ya kuweza kutambulisha ngoma yake mpya. JI ni msanii ambaye anatajika na heshimika sana, sio Tanzania tu bali Kenya nzima. Maana kwenye Mseto Campus Tour iliweza kubainika. Mtu wangu, unaweza kusemaje kwanza Campus Tour Mseto Mashinani ilikuwaje? Unaweza kusema ilikuwa experience ya namna gani?
Ilikuwa mzuka sana kwanza, nimefurahi sana.
Ah.
Ya, amenipatia nafasi kwa sababu nafikiri toka ilivyoanzishwa ya Mseto Campus Tour sikuweza kushiriki kutokana na zile sababu mbili tatu, lakini mkaliona hilo nikapata nafasi, nimeappreciate watu wote wa timu ya Mseto, umeona bwana, na watu wote ambao walihudhuria yani katika lile tamasha.
Aha. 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 Mm. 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 Mhm. Okay.
Nimefurahi sana.
Kuna mashabiki wako hapa waliposikia kwamba unakuja kwenye show walifurahi sana.
Yeah.
Lakini wanajiuliza JI ulikuwa wapi na ulikuwa ni mzee wa content yaliyoenda shule? Ulikuwa umepotelea wapi? Kitu gani kilikuwa kimya?
Kiukweli ni mipango. Mimi nachoweza kusema kwamba kunyamaza kwangu nilikuwa najipanga, alafu isitoshe kuna mambo mawili matatu katika maisha ya mwanadamu huwa yanatokea, lakini siwezi kusema hapa kwa sababu mimi hapa nimekuja kwa sababu ya muziki, umeelewa?
Mm. Aha.
Lakini upande wa maisha nafikiri inanihusu mimi zaidi na familia yangu.
Aha.
Lakini ninachoweza kusema samahani sana kwa kunyamaza.
Aha.
Najua kwamba mmenimisi, hata mimi nimewamisi, lakini leo na kuanzia leo kuendelea basi hakuna tena ukimya.
Eh. Eh.
Pengine labda niseme labda nina staff muziki.
Habari ndio hiyo. Sasa leo umesema mama umekuja na content fulani, kitu fulani kipya.
Yeah, kitu kama hivyo. Yeah. Yep.
Hebu tuambie hii kitu ni kitu gani?
Ngoma yangu mpya inaitwa Kiboko Yao.
Aha.
Ya Kiboko Yao nimejaribu tu kumzungumzia mrembo mmoja ambaye yani katika maisha yangu yote ya kidunia yeye amekuwa ni kiboko yao, kwa sababu na pia ni kiboko changu mimi pia, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kiukweli, yeah.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo ni hivyo nachoweza kusema. Kwa hiyo ngoma waisikilize vizuri, mashairi yamepangika, melodies unajua mimi kama kawaida yangu tu.
Mhm.
Yeah, vitu kama hivyo.
Watakuelewa.
Yeah.
Alright, so DJ Flash anakuja kudondoka na hiyo baada ya muda usio mrefu. Mtu wangu usiondoke, ni show kali, mambo mseto kama kawaida. Yaani ukisikia ngoma yenyewe inakufanya ukubali kweli kiboko yao. Mimi tokea mwanzo namkubali JI kwa sababu ya uwezo wake, utunzi na mwandishi mzuri sana wa nyimbo. Ukisikia ngoma ni ngoma ambayo pia ina maudhui kama ya kichakacha chakacha fulani hivi, eh?
Yeah.
Nimeipenda. Naweza nikasema kwamba ndio mdundo ambao unatamba katika raundi hii.
Kachili mama kachili, kachili mama kachili, kachili kachili kachili, ndo kiboko yao,
Wakati wa kukata mauno.
unashinda sifa zao,
Alright, ndio kama hivyo unavyosikiliza mtu wangu, tukiwa pamoja na JI ambaye kama alivyoahidi ni kwamba huu ndio mwanzo. Tutakuwa tunakuja baadaye kwa ajili ya kuweza kusign out na JI na kueleza mawili matatu ambayo unafaa kujua, lakini kwanza tunaungana na JI.
So
Uko hapa, nafasi yako ya kuweza kuambia mafans wako neno lako la mwisho kwa wageni, unawaambiaje?
Nachoweza kusema kwamba nimerudi, na usisahau kwamba kuna video mpya imetoka na umeshaanza kuicheza, inaitwa Msifie Wife.
Mm. Mhm.
Nimeamua kutoa video inaitwa Msifie Wife na kutoa ngoma inaitwa Kiboko Yao.
Mhm.
Hiyo yote ndio kwamba kuziba yale mapengo ambayo nilikuwa nimeacha kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba nimerudi.
Mhm.
Sasa hivi nibandika bandua na watafurahi.
Okay.
Yep.
Kwa hivyo kinachofuata ni video kwenda kuitayarisha ya hii kazi yako mpya.
Ya Kiboko Yao nafikiri baada ya kama wiki mbili na nusu itakuwa iko tayari kabisa.
Alright.
Yep.
Mfuatilie JI kupitia kwenye Mambo Mseto na Mseto East Africa, utaweza kuzisikiliza ngoma zake kwa sana tu. Kwa hiyo ambao unamfuatilia unaweza kuzipata hapa na pia kutazama video zake katika Mseto East Africa. Imekuwa furaha yangu kuwa nawe brother, kuanzia kwenye Mseto Campus Tour na leo hii tuko hapa.
Mimi pia nimefurahi sana. Yeah.
Kesho ama kesho kutwa pia utapata kusikiza mahojiano ambayo JI aliweza kuyafanya baada ya Mseto Campus Tour ambayo alifanya na mahojiano ya kina yeye na D Mike. Kwa hivyo kwa sasa mtu wangu ndio tumemaliza, tutakuwa tunapatana kesho kama kawaida saa 6 mpaka saa 9. Mzazi nimemaliza kwa niaba ya DJ Flash na kutakia jioni njema, tupatane kwenye Mseto East Africa saa 10.
Mimi najua siri ya penzi kupendana, tena najua sumu ya penzi kugombana, sababu najua mimi na wewe twapendana, na kuwa pia hatutowahi kugombana. Mimi najua siri ya penzi kupendana, tena najua sumu ya penzi kugombana, sababu najua Mimi na wewe twapendana, na kuwa pia hatutowahi kugombana. Wangu mamito, senyorito, mabebito, oh, my heartito, sweetito, my potato. Wangu mamito, senyorito, mabebito, oh, my heartito, sweetito, my potato. Wewe kwangu ni muhimu kama ndimu kwenye kachumbari. Ushanitia wazimu, kukupenda sioni hatari. Wewe kwangu ni muhimu kama ndimu kwenye kachumbari. Ushanitia wazimu, kukupenda sioni hatari. Usinione napendeza,